I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday. God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Naitwa Mchungaji John Gatata na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka kuzungumzia ujumbe ambao nimeupea jina Kusudi la Jangwa. Bwana asifiwe sana. Kama Mkristo, kuna wakati ambapo inafika tunajikuta katika jangwa, na kila mtu ako katika jangwa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na safari yetu ya Ukristo inafananishwa sana na safari ya wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa kwenda katika nchi ya ahadi. Katikati ya nchi ya ahadi na nchi ya utumwa, wana wa Israeli walipitia kipindi ambacho ni kipindi cha jangwa. Bwana asifiwe sana. Na Isaia akitoa unabii wake kwa taifa la wana wa Israeli wakati wa utumwa kule Babeli, anawaambia ninaenda kufanya jambo jipya. Na jambo hili jipya naenda kufanya ni kwamba katika jangwa kutatoka mito. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nitatengeneza njia katika jangwa na mito itatoka katika nyika. Hiyo ni kusema ya kwamba kulingana na Mungu ni kwamba lazima tupitie hali fulani, lazima tupitie jangwa. Bwana asifiwe sana. Lazima Mkristo leo hii uelewe ya kwamba maisha hii ya wokovu ni maisha ya kushinda. Na kwa hivyo kuna mambo fulani katika maisha lazima utashinda katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. So jangwa sio mahali pa mateso, ingawa watu wanapitia machungu. Sio mahali pa mateso. Ya? Bwana asifiwe sana. Bali ni mahali pa kuandaliwa. It's a place of preparation. Ni mahali ambapo Mungu anakuandaa kwa sababu ya jambo ambalo liko mbele yako. Bwana asifiwe sana. And that is why hata Yesu alipokuja akiwa Mungu, baada ya yeye kubatizwa, kitu ya kwanza aliingia katika jangwa na akapata kujaribiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama Yesu alijaribiwa na akashinda, hata na sisi tutajaribiwa na bado tutapata kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa 2, 3, Deuteronomy Verse 2 inasema, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe, wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Mavazi yako hayakuchakaa, wala miguu wako haukuvimba miaka hiyo 40. Bwana asifiwe. Maandiko inatuambia kwamba nawe utakumbuka vile Mungu alitembea na wewe miaka 40 katika jangwa. Bwana asifiwe sana. So jangwa sio mahali pa mateso. Jangwa ni mahali ambapo mtu anatayarishwa. Maandiko inasema ukajaribiwa ili kilicho ndani ya moyo wako kipate kujulikana. Bwana asifiwe. Kile kilicho ndani, unajua moyo unajua kuficha. Bwana asifiwe sana. Kila askari yeyote, unaona askari kabla afanyike kuwa askari anapitiaga wakati mgumu sana. Training ya askari na jeshi sio training ya kubembelezwa. Bwana asifiwe sana. Ni training ngumu, wanapitia hali ngumu kwa sababu ya kutayarishwa, kwa sababu ya kile kilicho mbele yao. Bwana asifiwe sana. So hata na sisi Wakristo wapendwa, jangwa ni mahali ambapo Mungu anatutayarisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana asifiwe. Na maandiko imetuambia vizuri ya kwamba moyo ujaribiwe. Bwana asifiwe sana. Acha nikwambie, unaweza kuona mtu ni mzuri, ako hivi, ako hivi, lakini wacha akuwe katika jangwa. Bwana asifiwe sana. Ndio his true colors zinatokeaga. Hapo ndio unajuaga haya, kwani huyu mtu anakuaga namna hii? Bwana asifiwe. Jameni, ukikutana na Mkristo akitusi watu na akitusi mwingine live live, ujue kuna kajangwa amejikuta ikatoa hiyo matusi ndani yake, kwa sababu kama wewe hujui kutukanana. Bwana asifiwe sana. Hii yenye unatusi mtu sasa, ulienda shule ya matusi, si lazima iko ndani yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wewe hujaona watu wakati wamekuja kwako kesi, Bwana asifiwe sana, wamekosana, hiyo ni kajangwa ya kukosana, umekuja kwako kesi, kila mtu anafungua kilicho ndani ya moyo. Sasa hiyo ndio unajuaga haya. Bwana asifiwe sana. Mwana wa ithe witu. Haya, Bwana asifiwe sana. Jangwa inakoroga hiyo vitu. True color ya mtu inaonekana. Bwana asifiwe sana. Ndio maandiko inatuambia kwamba niliwapitisha huko ili kujaribu hiyo kilicho ndani ya moyo. Bwana apewe sifa. Haleluya. So wapendwa, jangwa sio mahali ya kutorokea. Jangwa ni mahali ya ushindi. Bwana asifiwe sana. Ni mahali ya kutayarishwa. Na katika jangwa kuna mambo lazima utaachana nayo. Lazima utaachana nayo. Jambo la kwanza ambalo lazima utaachana nayo ukiwa katika jangwa ni kwamba hautakula chakula cha Wamisri. Bwana asifiwe sana. Lazima Diet yako ibadilike. Watu hawa walikuwa wamezoea malenge, walikuwa wamezoea dengu, walikuwa wamezoea kula chakula cha Wamisri. Bwana asifiwe sana. Lakini maandiko imetuambia ya kwamba huo mstari wa pili, walipofika katika jangwa walianza kukula chakula ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Verse 3, walianza kula chakula ya Mungu. Maandiko inasema akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu. Bwana asifiwe sana. Kuna chakula cha Misri, kuna chakula cha kidunia, lazima uachane nayo kama wewe ni Mkristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna chakula cha kidunia lazima uachane nayo. Bwana apewe sifa. Sasa kama mimi nilipokuwa Misri nilikuwa nakunywa, nilikuwa mlevi, mkunywaji. Bwana asifiwe sana. Nilipokuja kwa Mungu lazima niachane na hiyo. Bwana asifiwe sana. Na unajua kuna wengine walikuwa wanakunywa, wamekuja kwa Mungu bado wanaibatiza, wanasema kidogo ya tumbo ya kusaidia tumbo. Bwana asifiwe sana. So bado umesonga na chakula ya Wamisri. Bwana asifiwe sana. Jangwa inafanya tuachane na Misri. Ha? Mwimbaji akasema, mwambie Farao, mimi nishatoka, sitarudi tena Misri. Mimi niko njiani, niko jangwani nikienda katika nchi ya ahadi. Kuna vitu vya Misri lazima uachane nazo. Bwana asifiwe sana. Whether you like it or not, hata ukijaribu kuibadilisha, kuiita majina, kufanya nini, siku ya leo jua hii ya kwamba there are things ulifanya na kuna vitu inafanywa na dunia, lazima Mkristo ajiepushe nazo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna usemi, kuna vile watu wananena kidunia. Lazima Mkristo, kuna maneno ingine haifai kutoka kwa kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna maneno haifai kutoka kwa kinywa chako kama wewe ni Mkristo. Mkristo kutusi mwingine, Mkristo hafai, anafaa kuchunga sana ulimi wake. Kumbuka maandiko inasema tumezungukwa na mashahidi wengi. Kuna watu wengi wanatuzunguka, na kila neno tunalolitamka wanalitega, wanaligeji, wanalipima. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So as a Christian there are things tulifanya kule Misri, lazima tukivuka tuachane nazo. Katika jangwa ni mahali pa kubadilishiwa chakula. Bwana asifiwe sana. Na unaona kuna watu hapa hata ingawa Mungu amewapea chakula, bado wanakaa wanakumbuka malenge ya Misri, bado wanakaa wanakumbuka chakula ya Misri, bado wanakaa wanakumbuka makaburi ya Misri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na hapa ndio mahali Mkristo unafaa kuchunga sana. Mungu alikwisha kukomboa kutoka kwa kinywa cha simba, bado unarudi.
Bwana asifiwe sana. Bado unarudi. Mungu alikutoa kwa ulevi. Yaani uko nyumba ya Mungu na bado unataka kupiga one for the road. Bwana asifiwe sana. Yaani juu pastor yuko karibu. Ha? Juu hapo hakuna mshiriki. Unajua pia kipimo cha wokovu ya mtu inapimika vizuri mahali yako, mahali watu hawamjui. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama saizi ukilanda Amerika, mahali hakuna mtu anakujua. Wazungu hata lugha mpatani. Bwana, hapo ndio unapimiwa. Bwana asifiwe sana. Kama utasema basa yuko karibu, onang'ania atakiri hakuhi umo utakiri muru ndũngĩthũkia mũndũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unapimwa mahali haujulikani. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Je, umewahi kujua kuna watu wazuri sana area ya kwao? Eh? Umewahi kusikia kuna watu watulivu sana, wameokoka sana area kwao, wanajulikana? Bwana asifiwe. Alafu baadaye siku moja mnaona kwa TV huyo mzuri mlikuwa mnajua ati amegongwa akiwa Mtito Andei, amepigwa risasi na alikuwa na bunduki. Bwana asifiwe sana. Sema haya, noithe wang'ania, huyu ni baba nani kweli yule tunajua? Yule anaendaga ile kanisa iko pale karibu kwa polisi hapo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jangwa ni mahali ambapo lazima kuna vitu lazima tuachane nayo. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili ambayo katika jangwa ni lazima uachane. Katika jangwa kuna marafiki mtaachana. Bwana asifiwe sana. Kuna marafiki ambao mlikuwa na wao, na sijasema utawadharau. Mlikuwa na wao, lakini ukishaingia katika jangwa kuna marafiki ambao mtaachana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wanasema aje? Ukitaka kujua rafiki wa kweli ni wakati uko katika jangwa, wakati uko na shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Patikana na hiyo shida, patikana na hiyo ugonjwa, patikana na hiyo jambo ambalo ni mzito inakusukuma. Hapo ndio utajua rafiki ambaye anaweza kusimama na wewe wakati huo. Kuna wale watakuja kwa njia ya kucheka. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu wanaenda kuona mtu hospitali, lakini ile ripoti wanatokaga nayo mpaka unaona hata afadhali angeenda. Bwana asifiwe sana. Juu alienda akakagua, akakuwa ndiye daktari, aka make decision, akitoka huko anasema usionage ni nathi kuigirere. Huyo akimaliza siku mbili Mungu. Bwana asifiwe sana. Amesha judge. Ha? Kuna mtu atatoka huku akuje akiambiaga watu habari yako. Anasema, ndugu yetu vile nimemuona, vile nimeona, vile nimeona. Bwana asifiwe sana. Huyo ni rafiki wa kweli? Huyo ni rafiki wa kweli? Huyo si rafiki wa kweli. Bwana asifiwe sana. Marafiki wa kweli wanajulikanaga wakati wewe uko na shida. There are people ambao watasimama na wewe wakati huo. Watachukua hiyo mzigo, sasa ni mzigo yako. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanatueleza habari ya Musa alilelewa katika nyumba ya Farao, nyumba ya kifalme. Bwana asifiwe sana. Akafunzwa, akajua mambo ya huyo ufalme, akajua kila kitu. Lakini katika kukua kwake, wakati mmoja maandiko inasema akaona Myahudi akiteswa ni Muegypt. Bwana asifiwe sana. Na hiyo kitu ikamuuma. Akaenda akamuua yule Muegypt. Bwana asifiwe sana. Lakini sikia, Ni nani walimgeuka? Nani walimgeuka? Bwana asifiwe sana. Wale alikuwa anaulizia ndio walimgeuka. Ndio walimwambia tunajua wewe ndio uliua na mahali ulizika. Bwana asifiwe sana. Sasa Musa akaona kama hii watu ambao nasaidia, though ilikuwa mpango wa Mungu, akajikuta ako katika jangwa. Bwana asifiwe sana. Katika jangwa alikutana sasa na familia ingine. Bwana asifiwe sana. Aliachana na wale marafiki, akakutana na marafiki wazuri ambao sasa walianza kumshauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna rafiki mzuri na kuna rafiki anaweza kukupoteza. Kuna rafiki anaweza kukusaidia, na rafiki wa kabisa mzuri ni yule anakuambiaga makosa yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Rafiki ambaye anakuambia hii njia unapita sioni kama ni mzuri. Yeah? Huyo ndiye rafiki wa kweli. Huyo utasikia uchungu, lakini in reality huyo ndiyo rafiki mzuri. Lakini mwenye anaona ukipitia na anarudi nyuma yako, anaongea juu yako, huyo sio rafiki wa kweli. Bwana asifiwe sana. Katika jangwa lazima kuna marafiki utaachana nao. Shida ni kuna watu ambao bado wamefurutana na hao marafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamevutana na hao marafiki. Rafiki ambaye hawezi akakushauri, rafiki ambaye hawezi hauwezi mkabeba mzigo na yeye. Ni rafiki ambaye ni rafiki yako kwa sababu ya kile ulicho nacho. Bwana asifiwe sana. Hiyo sio rafiki wa kweli. Bwana asifiwe. Si tumeona mtu akiwa na mali ako na marafiki wengi? Yeah? Si tunaona watu akiwa na mali ako na marafiki wengi. Alafu hiyo mali ikiisha wote wanamtoroka, wote wanamsema. Bwana asifiwe sana. Kuna mzee mmoja tulifanya kazi na yeye kitambo kidogo. Na huyo mzee alikuwa na pesa na alikuwa na mali, alikuwa na pesa. Na huyo mzee alikuwa akienda mahali watu wako kwa pombe, alikuwa anaitwa mzungu, Muthogo. Bwana asifiwe sana. Na ilikuwa ukimuita tu hiyo pewa kitu. Bwana asifiwe sana. Sa Muthogo kuhana atia heo kindu, heo kiria urenda. Bwana asifiwe sana. Na alikuwa na mali. Watu walikuwa wanamfuata kama nyuki. Bwana asifiwe sana. Na yeye alifurahia kuona hivyo. Na nakwambia siku moja kazi iliisha. Kazi ilipoisha, ile mali alikuwa nayo alikunywa, akakunywa na hiyo watu mpaka hiyo mali ikaisha. Ilipoisha akaanza kurudi kwake. Akichomoka akienda na suti hivi, jioni akirudi ako na vest na longi mpaka viatu hana, yote ameshauza. Bwana asifiwe sana. Nguo zikaisha, akaanza akanyemelea masahani ya mama zile safi. Mama akiwa kwa shamba, jamaa anafunga masahani kadhaa, anaweka kwa mfuko, chup, anaenda nazo. Hiyo mali yake iliisha. Waliokuwa wanaita yeye mzungu wakaanza kusema hakuna mtu mjinga kama huyu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao ukiwa na mali ni marafiki yako, yakiisha ndio wa kwanza kuonyeshana vile wewe ni mtu mjinga, yule ni mpumbavu. Wapendwa, safari hii ya wokovu, kuna watu Lazima utaachana nao, kwa sababu jangwa hauwezi kufurutana na hiyo watu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo katika jangwa kuna chakula cha Misri utaachana nacho, na chakula ambacho utaanza kutumia, cha kwanza maandiko imetuambia ni habari ya neno la Mungu. Kama wewe ni Mkristo, lazima uspend more time katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hivyo ndivyo maandiko imetuambia ya kwamba ili wasijue kwamba mtu haishi kwa mkate pekee. Walipewa chakula ya mbinguni ili wajue ya kwamba mtu haishi kwa mkate wa pekee, bali kwa neno ambalo linatoka kwa kinywa cha Mungu. Bwana asifiwe sana. So kama Mkristo lazima utamani neno la Mungu, utamani mambo ya Mungu. Jambo la pili ni kwamba katika jangwa lazima sasa uachane na marafiki ambao hawakufai na ukuwe na urafiki. Jambo la kwanza na Mungu, ukuwe na ushirika na Mungu. Bwana asifiwe sana. Tengeneza ushirika wako na Mungu ukuwe thabiti, maana Mungu ndiye hawezi kukuacha. Yesu hawezi kukuacha. Watu wengine watakuacha. Bwana asifiwe. Hata huyo ambao unaona ako karibu na wewe hatakuacha, lakini Mungu hakuna mahali atakuacha. Bwana asifiwe sana. So you need fellowship, a relationship with God. Tengeneza uhusiano wako na Mungu ukuwe thabiti. Jambo la pili ni kwamba kuwa na urafiki na watu ambao wanakuelekeza kwa mambo ya Mungu, kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao wanakuambia twende maombi, watu ambao wanakuambia tukae chini tusome neno la Mungu, watu ambao wanakuambia twende kesha, twende mahali ambapo kuna neno la Mungu. Those are the right people. Hao ndio watu wanakuelekeza kwa ile njia inayofaa. Bwana asifiwe sana. Lakini watu ambao wanakutoa kwa hizo njia, they are not good friends. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Amen. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana. Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.